Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu na kumtakia ziada ya rehma mpenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mheshimiwa mwenyekiti wa Darul Irshad, lakini na wote ambao tuko katika hadhara hii kwa umuhimu wetu sote, nichukue nafasi hii kwanza kabisa kutoa salamu za Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, salamu za Samahat Mufti Sheikh Bakar Zuberi bin Ali Mbwana, anawasalimia sana. Lakini pia nitoe salamu zangu za dhati katika hadhara ambazo ninafarijika sana nikienda, ni hadhara hizi za kielimu, na si elimu tu, elimu kama hii ya dawa ni elimu ambayo kwa kweli tunahitaji kuwashukuru sana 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 wanaojitolea katika kusimamia masuala haya ya dawa, lakini si tu masuala ya dawa, masuala ya elimu, hususan elimu ya dini. Hakika ni ahadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu na mtume wake kwamba watu hawa wanaodili na mambo haya ya elimu hakuna cha kupoteza, zaidi ni uwekezaji katika dini, lakini ni uwekezaji katika dunia, lakini ni uwekezaji katika akhera. Kwa hiyo chochote kile kinachotumika katika kutengeneza jambo kama hili hakiwezi kupotea, bali ni uwekezaji, na ni uwekezaji ulio muhimu kuliko uwekezaji mwingine ambao pengine tunahisi tunaufanya. Mimi Sharifu anajua vizuri, ananikumbuka kwamba nilikuwa kipindi fulani tuko pale Al-Haramain. Al-Haramain pale tulikuwa tunakuta makundi na makundi. Sisi wengine wakati tuko shuleni pale tunasoma siku ya Alhamisi, hata kama una ratiba unabidi uivunje kwa sababu lazima usogee pale katika makundi pale. Baada ya swala la magharibi tunafuturu pamoja, tunakula pale, baadaye tunasikiliza mawaidha mbalimbali. Hakika wengine tumeanza kujengeka kuanzia kule. Wakati huo tumetoka zetu huko mikoani ambapo pengine mawaidha unaweza ukayapata Ijumaa hadi Ijumaa, lakini baada ya kuja pale kukaa na yale makundi, kuangalia tabia za tablighi, zikatufundisha na zikatujenga, pengine ikawa ni sehemu ya sababu ya sisi leo kuwa katika maeneo haya na kuwa katika hali hii. Kwa hiyo wanafunzi ambao tunasoma na wengine ambao tumehitimu kwa level hiyo ambao tumehitimu, hakika hatujapoteza bali tumeongeza thamani katika maisha yetu ya hapa duniani na pia maisha ya kesho akhera. Niwashukuru sana sana waanzilishi na wanaoendelea kuenzi juhudi hizi ambazo zimeanzishwa na wazee wetu waliotangulia mbele ya haki. Mwenyezi Mungu awarehemu na waongezee katika yale mema waliokuwa nayo huko waliko. Lakini pia aendelee kutujalia sisi tuliopo tuone umuhimu wa mambo haya na tuone thamani ya kusimamia mambo haya katika kujali maslahi mapana ya dini ya Kiislamu. Nilikuwa namwangalia Sharifu hapa wakati anazungumza, Anafika mahala anataka kutoa chozi, lakini ninaweza nikaelewa kwa nini anafikia stage hiyo. Zamani katika watu ambao pengine walikuwa hawaelewi harakati hizi za tablighi, harakati hizi za dawa, kwa bahati nzuri au kwa bahati mbaya, hata mimi kidogo nilikuwa sijaelewa mahala fulani. Na katika wakati fulani ambao haukuwa mzuri, watu wanaofanya kazi hizi za dawa kwa maksudi mbalimbali walikuwa wanapewa majina tofauti tofauti mabaya, ili juhudi hizi pengine zisiendelee. Lakini ukija ukiangalia haki iliyomo ndani ya dawa na tablighi, penginepo huwezi ukaiona sehemu nyingine katika harakati zetu za dini, kwa yule ambaye anaweza kuchunguza na kuiona. Binafsi wakati naingia pale BAKWATA 2016, 17, pia kulikuwa na harakati nyingi, wakati mwingine mikoani huko tablighi wamerudishwa, wengine wanaambiwa hawana barua, wengine wanaambiwa wanarudishwa airport, warudishwe India, Pakistan. Ukiangalia sababu hasa ya msingi hakuna, bali ni fitna iliyotengenezwa na mmoja kati ya sisi tuliomo ndani ya dini ili tu kumharibia mwingine. Wallahi kipindi hicho mimi nikasimama nikasema, kama hawa watu wanafanya kazi ya dini kweli, hatuna haja ya kuwatengenezea vikwazo vya kueneza dini. Sisi wengine tunakaa Dar es Salaam kila siku, tunahutubia hapa hapa, tunazunguka hapa hapa. Kama kuna harakati ya dini inatakiwa ifanyike, basi Dar es Salaam ishafanyika kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu kila baada ya hatua 15 adhana, muda wa adhana utaisikia adhana na watu wanakwenda msikitini. Lakini kuna watu, kuna vijiji ambavyo adhana wataisikia Ijumaa hadi Ijumaa. Wengine wanajua kwamba ukiambiwa BAKWATA ndio dini yenyewe. Mimi dini gani? Mimi dini yangu BAKWATA na zingine, kwa sababu harakati za dini hazijafika katika maeneo haya. Na wengine wakipeleka harakati za dini, wanapeleka harakati za dini zenye mrengo wa kwao wao, wanaozitaka wao kwa manufaa yao, tofauti kabisa na watu wa tablighi. Tablighi ni watu neutral ambao wanaingia sehemu yoyote, na akipeleka dawa anapeleka dawa ile ya kumjenga mtu kiimani katika roho yake, lakini si kumjenga katika maslahi fulani ya mtu fulani. Huo ndio umuhimu niliouona katika tablighi. Na tablighi katika kitu ambacho nimekiona, dawa wanazoeneza ni dawa ambayo haitengenezi chuki baina ya Waislamu na Waislamu wengine. Sifa kubwa sana hiyo. Sasa jambo kama hili linahitaji kuenziwa, jambo kama hili linahitaji kuungwa mkono, na tumepita katika mapito kidogo magumu katika siku zilizopita, mitafaruku mbalimbali katika maeneo kama haya. Unashangaa hivi Muislamu gani ambaye anaona juhudi hii inayoendelea anatafuta namna ya kuizuia juhudi hii ya dini isiendelee kwa manufaa gani? Atakuwa ana dhamira gani? Mwisho wake juhudi hii ya dini ikifa inamnufaisha nani? Almuhimu, lazima tuheshimu fikra, tuheshimu ubunifu, tuheshimu juhudi za kila mmoja katika eneo lake alilolifanyia kazi. Na maeneo ya ubunifu yako mengi. Kama eneo hili kabuni mtu fulani na yupo katika harakati, tumwache aendelee, twende sehemu nyingine tukaongeze juhudi hizi. Hata sisi Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA kwa sasa hatusimamii ule mrengo wa wale ambao kidogo wakati mwingine walikuwa wanaona taasisi zingine ni shindani dhidi ya BAKWATA.
Na wakawa wakati mwingine hawazipi ushirikiano. Hapana. BAKWATA kama mlezi wa taasisi zingine, kama taasisi mama, kazi yake ni kusaidia taasisi zingine na zenyewe zikue, na zenyewe ziweze kufanya kazi ya dini vizuri, si kuzizuia. Na hata kama kuna mahala ambapo inatakiwa itumike nguvu ya BAKWATA katika kuhakikisha kwamba taasisi zingine zinafanya kazi vizuri, hilo ndio jukumu letu sisi. Hivyo hivyo kama Khidmatul-Ummah amefanya kazi hapa, Darul Irshad amefanya kazi hapa, wewe mwingine na wewe unataka kufanya kazi, kwa nini ukimbilie pale pale Kiwalani? Kwa nini ukimbilie pale pale Gongo la Mboto? Nenda Tandika, nenda Manzese. Tuongeze wigo wa kutengeneza na kusaidia dini, sio kukimbilia sehemu ambapo mwenzako yupo na wewe hapo hapo unang'ang'ania. Hapana, lazima pia tuheshimu juhudi za watu waliojitolea katika mambo ya kheri na tuwaunge mkono, na hata wanapopata shida wakati mwingine tuungane nao katika kuwasaidia. Mmoja wapo ni Sheikh Arif na wenzake wote. Kwa kweli ni watu wanaohitaji kuungwa mkono katika lengo zima la kueneza dini. Bali insana ala nafsihi basira, anayejua zaidi kwetu sisi yaliyomo katika vifua vyetu ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hayo mengine ambayo mtu mwingine anaweza kukaa akadhania ni dhana za kiwanadamu ambazo pengine zinatokana na chuki binafsi, zinatokana na hasadi na mengine. Alimuhimu tuungane mkono katika mambo ya kheri na tuwape kipaumbele. Niliona nianzie hapo kwanza katika hilo, lakini muktadha wa leo tulionao hapa katika kuhitimisha wanafunzi hawa ambao wamekuja mbele yetu, wamehitimu Sahih al-Bukhari, ambao wanakwenda katika mwaka mmoja wa mafunzo kwa vitendo baada ya kusoma darasani. Ni mfumo mzuri sana ambao pengine ni wa kuigwa na naupongeza sana kwa walioubuni. Wosia wangu sasa unarudi kwa wale waliofikia, sisemi waliohitimu, hawajahitimu bado, ila wamefika ngazi moja, wanakwenda ngazi zingine. Kubwa ambacho mnacho mmekipata leo ni elimu hiyo ambayo mmeipata. Elimu, umuhimu wa elimu ni pale inapotumika. Elimu isiyotumika haina maana yoyote. Kwa hiyo tuna hakika silsila ambayo mmejifunza mkiwa hapa katika madrasa hii mtakwenda kuieneza katika maeneo mbalimbali. Kubwa zaidi mnachotakiwa kujipamba nacho ni tabia nzuri. Mnaenda kuwa mashehe, lakini muwe mashehe wa kujishusha mbele ya waumini, mbele ya watu, mashehe wenye msaada na jamii. Msije mkawa mashehe wa kujipandisha na kupandisha mabega kwamba sisi tuna elimu au tuna hali fulani fulani. Hapana, katengenezeni mambo katika maeneo mtakayokwenda na akhlaki nzuri ambazo mmezipata. Ninaamini 100% kwamba tabia ambayo mmejifunza wakati wote ambao mkuwepo hapo kwa miaka 7 ni tabia nzuri. Kwa hiyo mkaziendeleze kule mtakakokwenda kufanya kazi hii ya dini, lakini pia juhudi hizi ziende sambamba na kujiendeleza zaidi. Elimu mliyopata isiwe inatosha, muwe watu wa kusoma kila siku na kujiendeleza. Lakini pia wakati Imamu Juma hapa anazungumza, amezungumza akaniambia kheri ni fedha. Katika hali ya kawaida Uislamu hauwezi kwenda bila uchumi. Uislamu hauwezi kwenda bila uchumi, kwa sababu ili mwende vijijini na sehemu mbalimbali mkahudumie jamii ya Waislamu, Lazima wakati mwingine muwe na uchumi ambao utakufanya wewe uwe na confidence au uwe jasiri katika kufanya kazi zako katika mahala tofauti tofauti. Tujitahidi sana kutengeneza pia, pamoja na kwamba sisi ni mashehe, tutengeneze njia mbalimbali za kujiwezesha kiuchumi, ili pengine tusije tukaenda kule tunakoenda katika kuendeleza dini tukashindwa, au tukaingia katika mitihani kwa sababu ya kukosa uchumi. Uchumi tunaohitaji ni uchumi ule wa kawaida wa kuweza kumudu maisha yako, lakini pia tunaamini kwamba mtakuwa na familia, kwa hiyo muweze kumudu maisha ya kwenu na ya familia. Kule vijijini ukienda, kuna sehemu ambako wameenda walimu wengi, lakini wameenda kutengeneza migogoro ya kugombea misikiti. Msiwe mashehe wa kwenda kugombea misikiti, msiwe mashehe wa kwenda kugawanya watu, bali muwe mashehe wa kwenda kuwaweka watu pamoja na kutengeneza ushirikiano baina ya watu katika jamii. Zaidi muwe watu ambao mnapenda kusikiliza zaidi kuliko kuzungumza, na mpende kujifunza zaidi kuliko kukimbilia kwamba tayari tumeshafuzu. Mkiyasimamia haya, kwa hakika mtakuwa ni wenye kufaulu na matumizi mazuri ya elimu ambayo mmepata. Sisi, Mheshimiwa Mwenyekiti na wengine, binafsi mimi na hata wengine katika Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, tutakuwa mstari wa mbele kusaidia na kujitolea katika lile ambalo linahitaji sisi kulifanya, kulisemea na kutoa juhudi mbalimbali za kuhakikisha kwamba juhudi za watu kama hawa na vituo kama hivi vinaendelea. Nafahamu kwamba kuna changamoto kubwa sana inakuja ya kutaka vituo kama hivi virasimishwe na vio vinaendeshwa kwa kutumia taratibu na sheria za nchi ambazo kwetu sisi pengine tukizikubali kama zilivyo zinaweza zikatushinda, lakini walilahi alhamdu tumeanza kuzungumza na wanaohusika kuhakikisha kwamba tunaweka taratibu ambazo ni rafiki kwetu sisi kulingana na mazingira tuliyo nayo, ili kazi ya dini isije ikarudi nyuma kwa sababu tofauti tofauti. Tuombe Mwenyezi Mungu atujalie katika hili. Niwashukuru sana kwa muda huu ambao tumeshiriki pamoja hapa, na niwatakie kila laheri. Hata hawa wengine ambao wako katika level za chini, basi muwe na subira katika kujifunza, ili na nyie mfikie hatua hii ya wenzenu ambao wamefikia, lakini pia wakawe mabalozi wema katika jamii na waitangaze vizuri dini yetu na watangaze vizuri taasisi zetu hizi Darul Irshad, Khidmatul Umma na zingine. Wabillahi tawfiq wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala barakatuh.